Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mstahiki naibu meya akizungumza kwamba Mwananyamala iko kwenye mradi huu wa Benki Kuu ya Dunia na kwamba anaomba tupate njia ya kupitisha kijiko ili kwanza kutoa hizi takataka. Na mnajua hizi takataka ni za siku nyingi, mpaka bwawa likakubali ukawa mlima sio kazi ndogo. Kwa hiyo nadhani itachukua muda na inahitaji ushirikiano na itakula hela nyingi. Malori yale makubwa yazoe yakatupe, yazoe yakatupe, yakishamaliza yaje yachimbe, yakatupe, yatengeneze kingo za kuzuia maji kufika huko kote. Bahati nzuri tumefika kwenye taka na tulienda upande wa pili wa bwawa hili, unaitwa nini kule? Kambangwa. Kule ndio hatari, maji yamejaa majumbani huko, yamejaa. Nadhani na hapa baadhi ya maeneo bado maji yapo ambayo yanahitaji kuchukua pampu kuyatoa. Sasa kule kuna mfereji, kuna ule mfereji unaenda baharini huko jirani. Kwa hiyo kuna mipira huko afu imewekwa kwenye, lakini huoni kama maji yanapungua sababu na mvua bado zinanyesha. Lakini tu itoshe tu kwamba tumeona, na tukiona manake ni mashahidi wa kwenda kuomba serikali ione jinsi itakavyosaidia, kwa maana ya mkurugenzi wa manispaa pamoja na meya mwenyewe na naibu meya na halmashauri yote ya manispaa, wakikaa kama madiwani kuona hili janga hili kwamba ni janga sio la hapa, ni janga la wilaya nzima ya Kinondoni. Na tulipita sisi tukaenda kuona huo mradi wa World Bank upande wa pili Mikocheni, na wamefanya vizuri mpaka wanafika Makumbusho, stendi ile imerekebishwa. Sasa na huku nako makazi yanataka kurekebishwa. Katika malengo ya Chama cha Mapinduzi ni kurekebisha maeneo ambayo yamejengwa kiholela, kwa maana kuweka mitaa, kuweka mifereji. Hapo kuna mambo ya kulipana fidia ili kupitisha barabara. Ni mnafahamu maeneo yetu, mtu anajenga hapa, mwingine anakuja kujenga hata hapo. Ukiwa na dirisha inakuwa haina hata maana, maana hewa ina hakuna pa kupita hewa. Si mnaona mambo yenyewe, mtu anakuwekea choo hapo ndio sebule yako, pia anaweka choo. Kwa hiyo yote ndio anatakiwa kurekebishwa katika hiyo miundo. Wamefanya kama mliopita Hananasifu. Kule Hananasifu wamefanya kitu kama hicho. Wameweka mitaa, wameweka mifereji na watu wanaishi vizuri kwenye nyumba zao zile zile, na wamepewa leseni za makazi. Sasa huku nadhani kitu kama hicho lazima kifanyike, na hasa hili tishio la hii mito na mabwawa. Huku sasa sio mito tu, na mabwawa. Na mabwawa haya yalikuja ni ya asili, yanatakiwa maji yakija yapumue, alafu baadaye yanakwenda pole pole baharini. Lakini sasa maji yakija hakuna pa kupumulia, sio hapa kote.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.